Fuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Ndugu zangu, kila mmoja na nafasi ya kujiuliza nini amekiandaa cha kwenda nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja na nafasi ya kujiuliza alikuwa na marafiki wangapi, wamebaki wangapi, yeye ni wangapi, anayefuata baada ya rafiki aliondoka anafuata nani? Kila mmoja na nafasi ya kujiuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia nini huko anakokwenda. Mtume sallallahu alayhi anasema watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa uchi, wakiwa uchi, hawana viatu. Tazama hofu ya mama yetu mtukufu huyu. Mtume aliposema kuwa watafufuliwa wakiwa wako uchi, hawana viatu, watu wote. Bibi Aisha akauliza, ya Rasulullah, arrijalu wan-nisa'u jamia, tutafufuliwa wanawake na wanamume wote pamoja? Ya fadhiha, itakuwa ni fedheha gani? Itakuwa ni aibu gani? Itakuwa ni aje siku hiyo watu wote wanamume na wanawake watakuwa sehemu moja wakiwa uchi, wao hawana viatu? Mtume akamwambia, ya Aisha, al-amru ahammu min hadha, wa fi riwayatin al-amru ahammu ila an yanzura ba'dhum ala ba'd. Lazima unapopanga ajenda zako na ajenda ya kifo uiweke, usije ukasahau, maana ndiyo itakuhamasisha uione hii dunia ni ya kupita, ndiyo itakuhamasisha utende matendo mazuri. Usiweke ajenda ya kifo kuwa ni bahati mbaya. Saizi na 45 mpaka nikifika kwenye 50 huko 60, hakuna. Rasulullah asema siku hiyo, sikiliza vizuri, jambo litakalowashughulisha watu siku hiyo, hawatokumbuka kuwa wako uchi. Hakuna atakayekumbuka kuwa mimi niko uchi, nimtazame mwenzie na mwenzangu yuko uchi. Siku hiyo muda huyo mtu hatakuwa nao. Wewe unadhani kuna habari ya kutazamana kuwa tuko uchi? Kila mmoja siku hiyo macho yake yamekodoka, moyo hauna raha, umepatika. Hakuna mtu anaweza kusema mimi niko uchi nitafute nini? Hakuna. Hebu tazama likitokea jambo la ghafla usiku, jinsi watu wanavyotoka ndani. Anayetoka na shuka, anayetoka na taulo, anayetoka na shati, kila mtu anatoka namna yake, anakimbia nje. Kumetokea nini? Kishindo. Hawezi kutoka uchi. Akisikia kishindo anatoka mbio, lakini katafuta taulo. Mwingine kajifunga shati, mwingine kitenge, mwingine kapitia guo ni nguo afunge hapa akimbie nje, kwa sababu anajua siwezi kwenda nje, tuko uchi. Lakini siku hiyo watu wako uchi, ndugu zangu, lakini hakuna anayefikiria mimi niko uchi, watu wananionaje? Ndugu zangu, siku hii ni siku ya kukeneka kabisa, mtu akawa anacheka. Siku hii ni siku ya mtu kupata uwezo kweli, akawa uwezo ule anautumia katika maasi. Siku hii kabisa ni siku inaweza kumfanya mtu kukadhiniwa akaendelea na biashara. Haiwezekani. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله شاكرين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول جل جلاله في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخواني، أوصيكم ثم أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Muislamu katika maisha yake hakuna linaloweza kumsaidia zaidi ya takwa. Ni takwa peke yake, ndugu zangu, ndiyo inayoweza kukusaidia wewe na kunisaidia mimi. Ni takwa peke yake, ndugu yangu, ndiyo inayoweza kutofautisha kati ya imani iliyo sawasawa na imani iliyo na matatizo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Watukufu wa Islam, aya hizi nilizozitanguliza zinazopatikana katika Suratu Dahr ndizo ambazo kwa taufiki ya Allah na kwa muda wetu mchache huu wa khutba yetu, humo ndimo ambamo tutakamozungurusha insha Allah. Tutazunguka humo tukihusiana kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, imani pasina hofu, imani hiyo haiwezi kuwa na matunda. Imani pasina kupata muda wa kutazama yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaahidi, kisha imani hiyo ikapata hofu, imani hiyo haiwezi kunisaidia mimi wala haiwezi kukusaidia wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna haja ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na kumhofu simba. Tunapohusiana kuwa tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na tunavyohusiana kuwa muogope simba au muogope nyoka. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata na kumtii yale anayoyataka na kuacha makatazo yake. Ni kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala, ukatazama anataka nini, ukatenda kadri ya uwezo wake, kadri ya uwezo wako, Na ukatazama hataki nini ukaacha kabisa. Na hofu ya aina hiyo ndiyo inayoweza kunisaidia mimi na kusaidieni ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hizi nilizozitanguliza, yufuna bin nadhir wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri zao, wanatekeleza yale ambayo nafsi zao zimekubali, zikasema haya ni ya muhimu, tunayatekeleza, tumeyakubali, zikiwemo sala, funga, zaka na mengineyo. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kinachowafanya watekeleze ni kwa sababu wanaihofu, wanaiogopa, wanachukua tahadhari siku ambayo shari yake itakuwa imeenea. Hapana pahala patakapokuwa salama siku hiyo. Hata nyota zitadondoka, milima itaondoka, ardhi itatetemeka. Siku hiyo ndiyo inawafanya watu wamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wende wakatekeleze yale anayoyataka. Kila mmoja anajiuliza siku hiyo itakuwaje. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutuambia, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sio hivyo tu, akishapata hofu basi utawakuta wanaolishiza watu chakula, miskinan, maskini, wa yatiman, na mayatiman, wa asira, na wafungwa na walioziwiliwa. Nini kinachowafanya wafanye hivi? Wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulishizeni kwa sababu ya kutaka thawabu kutoka kwa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, tunalazimika kufanya hivi kwa sababu sisi tunamwogopa Mola wetu. Tunachoogopa ni siku ambayo nyuso zitakuwa zimekunjana, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeusi, siku ambayo nyuso zitakosa furaha. Siku hii ndiyo inayotufanya sisi tulazimike kuwalisha mayatima, tuwalishe mafakiri, tuwalishe na maskini. Ni kwa sababu tunafanya maandalizi ya kuihofia siku ambayo nyuso zitakunjika. Ndugu zangu, siku hii ni siku ile Allah aliyesema, yauma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Wanaihofia siku ambaye mtu atamkimbia ndugu yake, baba amkimbie mtoto, mtoto amkimbie baba, amkimbie baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa banihi, amkimbie mke na mtoto. Allah anasema likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo linalomhusu yeye mwenyewe, hatakuwa na msaidizi. Hawa watu wanatekeleza haya, ndugu zangu, kwa sababu wana hofu. Hofu walionayo kwa yale Allah aliyoahidi ndiyo inawafanya wao watekeleze haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura. Allah akawakinga na shari ya siku hiyo. Allah akawakinga na shari ya siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, akawapa sura zenye furaha zenye kung'aa na nyuso zenye furaha na kutabasamu. Ndugu zangu, ukaitazama aya hii utaona Allah subhanahu wa ta'ala anatutaja sisi kuwa hofu tulionayo ndiyo inayotusukuma twende tukatekeleze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha kuyatekeleza. Pasina hofu, ndugu zangu, pasina uoga, Pasina kujali, pasina kupata muda wa kufikiria kuwa iko siku utafika mikono ya Allah. Ukikosa kitu hicho kitakusababisha kila jambo ulione ni jepesi. Na maneno haya ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza, ni maneno mazito kwa yule mwenye hofu na imani, ni maneno mazito. Allah anasema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah anasema kwa sababu wana hofu, hofu ikawasababisha watekeleze ninayotaka, basi nimewalipa pepo kwa sababu walisubiri. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah akawalipa kwa sababu walisubiri, akawalipa pepo, na katika pepo hiyo akawaahidi watavaa nguo za hariri, kama anavyosema sehemu nyingine, walibasuhum fiha harir, na mavazi yao ndani ya pepo yatakuwa ni ya hariri. Ndugu zangu, kila mmoja na nafasi ya kujiuliza nini amekiandaa cha kwenda nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja na nafasi ya kujiuliza alikuwa na marafiki wangapi, wamebaki wangapi, yeye ni wangapi, anayefuata baada ya rafiki aliondoka anafuata nani? Kila mmoja na nafasi ya kujiuliza Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia nini huko anakokwenda. Hofu hii ndugu zangu, Bibi Aisha radhiallahu anha anatueleza katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, yuhsharu nnasu yawma alqiyama huffatun urrat. Qalat ya Rasul Allah, arrijalu wannisau yanzuruna ba'dhuhum ba'da. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa miguu chini, wakiwa uchi, wakiwa uchi, hawana viatu. Tazama hofu ya mama yetu mtukufu huyu. Mtume aliposema kuwa watafufuliwa wakiwa wako uchi, hawana viatu, watu wote. Bibi Aisha akauliza, ya Rasulullah, arrijalu wannisau jamia, tutafufuliwa wanawake na wanamume wote pamoja? Ya fadhiha, itakuwa ni fedheha gani? Itakuwa ni aibu gani? Itakuwa ni aje siku hiyo watu wote wanamume na wanawake watakuwa sehemu moja wakiwa uchi, wa hawana viatu? Mtume akamwambia, ya Aisha, al-amru ahamu min hadha, wa fi riwayatin al-amru ahamu ila an yanzura ba'dhum ala ba'd. Anasema Aisha, Rasulullah anasema siku hiyo, sikiliza vizuri, jambo litakalowashughulisha watu siku hiyo, hawatakumbuka kuwa wako uchi. Hakuna atakayekumbuka kuwa mimi niko uchi, nimtazame mwenzie na mwenzangu yuko uchi. Siku hiyo muda huyo mtu hatakuwa nao. Wewe unadhani kuna habari ya kutazamana kuwa tuko uchi? Kila mmoja siku hiyo macho yake yamekodoka, moyo hauna raha, umepatika. Hakuna mtu anaweza kusema mimi niko uchi nitafute nini? Hakuna. Ndugu zangu, tuna haja ya kujiuliza. Hebu tazama likitokea jambo la ghafla usiku, jinsi watu wanavyotoka ndani. Anayetoka na shuka, anayetoka na taulo, anayetoka na shati, kila mtu anatoka namna yake, anakimbia nje. Kumetokea nini? Kishindo. Hawezi kutoka uchi. Akisikia kishindo anatoka mbio, lakini katafuta taulo. Mwingine kajifunga shati, mwingine kitenge, mwingine kapitia guo ni nguo afunge hapa akimbie nje, kwa sababu anajua siwezi kwenda nje, tuko uchi. Lakini siku hiyo watu wako uchi, ndugu zangu, lakini hakuna anayefikiria mimi niko uchi, watu wananionaje? Ndugu zangu, siku hii ni siku ya kukeneka kabisa, mtu akawa anacheka. Siku hii ni siku ya mtu kupata uwezo kweli, akawa uwezo ule anautumia katika maasi. Siku hii kabisa ni siku inaweza kumfanya mtu kukadhiniwa akaendelea na biashara. Haiwezekani, haiwezekani ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tena, amma man khafa maqama rabbih Wanaha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa. Yule ambaye atakayehofia kisimamo cha mbele ya Mola wake, hichi kisimamo ambacho Bibi Aisha radhiyallahu anha aliuliza wanawake na wanamume watakuwa uchi, mtu atakayehofia kusimamishwa hapa, wanaha nafsa anil hawa, akaiziwia nafsi yake na matamanio yasiyokuwa ya kisheria na matamanio ya kipuuzi na ya kishenzi, Allah anasema fa innal jannata hiya almawa, mtu huyo pepo ndiye makazi yake. Ndugu yangu, mimi nakuhusia na naihusia nafsi yangu, kama hatutoingiza hofu katika nafsi zetu, tukaiona Qur'ani ni ya kusoma tukaondoka zetu, tukaiona Qur'ani ya kusomea maiti yetu, tukakosa kusoma Qur'ani tukazingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, wallahi ninasema niko kwenye mimbari hii, hatutofanya anayotaka Mwenyezi Mungu. Maana itafika pahala Muislamu anavyosoma gazeti ndivyo anavyosoma Qur'ani. Itafika pahala Muislamu anavyosikia mawaidha ndivyo anavyosikia taarifa ya habari. Hana habari kama anasikia nini, wala hana muda kutaka kujua Mwenyezi Mungu anasema nini. Tutafika hapo. Akili hizi Allah aliyotupa faida yake nini? Tofauti ya sisi na wanyama wengine, sisi ni wanyama, nahnu hayawanu natiqu, sisi ni wanyama tunaozungumza na wenye akili. Lakini tofauti ya sisi na mbuzi na kondoo na wanyama wengine nini? Ni hizi akili Allah alizozijaza katika vichwa vyetu, ni hizi imani Allah alizotuwekea zikaingia katika nafsi zetu. Hii ndio tofauti ya sisi na akili. Kwa hiyo kama sisi Allah katupa akili, akili hii ikawa ni akili ya kufanya biashara, akili hii ikawa ni akili ya kuuza na kununua, akili hii ikawa ni akili ya kujenga majumba, lakini sio akili ya kufikiria akhira itakwenda wapi. Faida ya akili ni nini? Faida ya akili hii ni nini? Tutapata nini? Itatusaidia nini? Tunaenda kumfaidisha nani? Kama hatuna muda wa kupata hofu na yale yanayosema na Allah, tutapata hofu na nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii Qur'ani tungeteremsha kwenye milima. Ndugu zangu, sivyo hivyo milima ilivyo sasa hivi. Allah anazungumza kwa falsafa ya ndani zaidi. Law anzalna fil jabal aqla wa tamyiza kama anzalna lil insan thumma anzalna alayhi alquran la ra'aytahu mutasaddian min khashyati llah, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allah anasema kama Qur'ani hii ingeteremshwa kwenye mlima, kisha mlima ukawa umepewa akili kama zako wewe na mimi, wallahi mlima ungepasuka, mlima ungepasuka, tena ungenyenyekea vibaya sana. Sivyo hivi ulivyo. Kama ungepewa akili ulizopewa wewe, mlima ukapewa Qur'ani ikawekwa pale, mlima ungepasuka. Mimi na wewe akili hizi zinasaidia nini? Mimi na wewe tunapata faida gani hizi akili? Ni za kutafuta dunia tu, na hii dunia tutaipeleka wapi? Wangapi wameiacha? Sisi tutaenda wapi na hii dunia? Allah anasema la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungaliona mlima unanyenyekea unapasuka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maneno mazito yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahadi nzito iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu, ungaliona mlima unapasuka unanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwekewa akili ambazo amewekewa mwanadamu, baada ya kupewa tunu la akili, mlima ungepasuka. Anasema watilka al-amthalu nadribuha linnas, mifano hii tunawapigia watu la'allahum yatafakkarun, wapate muda wa kusimama wajiulize. Allah anasema mlima ungepata akili kama zangu ungepasuka kwa kuwekewa Qur'ani. Mimi nimepewa Qur'ani inanisaidia nini? Lakini hamna, hamna. Ndugu zangu, ni lazima tubadilike. Misikiti ilikuwa imejaa Ramadhani, hawa watu walikuwa wamejaa Ramadhani wamekwenda wapi? Kipi ambacho mashehe wamewakosea mwezi wa Ramadhani mpaka wakaamua Ramadhani kuisha waondoke? Hawamo ndani ya majumba yetu, hatuishi nao, tumeridhika sisi turudi hapa, wao wabaki huko. Tutakwenda kumwambia Mungu nini?
Na wengine ni wanaotuhusu, wanakula riziki zetu sisi, wanaishi ndani ya majumba yetu sisi, tunalipa umeme na maji. Hii hali itakuwaje hii? Hii hali kila mmoja apate muda, hii hali itakuwaje? Na kweli hii ni hali ya Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazula qadama al-abdi yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba'i. Yoyote kati yetu hatoinua mguu wake kwenda katika pepo au kupelekwa motoni mpaka aulizwe mambo manne. Cha kwanza, an umri fima afna, umri wake aliumalizaje? Wa na ilmi fima amila bih, ataulizwa elimu yake alifanyia kazi gani? Wa an shababihi fima abla, ujana wake aliutekelezaje, aliumalizaje ujana wake? Wa an malihi fima iktasaba, min aina iktasaba wa aina anfaqa, mali yake aliipata wapi na akaitumia wapi? Ndugu zangu, maswali manne haya majibu yake hayapatikani kaburini. Majibu yake yanapatikana sasa hivi hapa tulipo. Utayarishe majibu. Allah amekupa elimu, na elimu imetajwa hapa sio elimu ya Qur'ani. Kila elimu ambayo Allah amekupa ina manufaa na mwanadamu. Allah atakuuliza ilikusaidia nini kwa karibu na Allah. Na ikitajwa mali kuanzia shilingi 50, Allah atakuuliza uliipata wapi na ulitumia wapi. Jamani, haya ni maswali madogo. Hili ni jambo dogo katika maisha tunaishi sasa hivi, maisha ya kubangaiza haya. Allah anasema atakuuliza pesa uliipata wapi na ukaitumia wapi. Itakuwa kuna hali gani huko? Tusipeani matumaini tu, haiwezekani. Tunaishi katika jamii moja ambayo tunajuana, tunayatenda. Haiwezekani. Tubadilike, tubadilike. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suhu warju li wa lakum 'inda Allahi min thawabi fas'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wal 'amalu bi ta'atihi tanzilu al-barakat tibbu al-hayah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wala nidda lahu wala nadhira lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi waqtafa atharihi ila yawmi din. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliulizwa kuhusu taqwa. Ma huwa taqwa? Aliulizwa taqwa ni nini? Akasema taqwa khauf min aljalil. Taqwa ni kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala kama hujapata muda wa kufikiria aliyeumba na ahadi alizozitoa na yale aliyoyasema, huwezi kupata hofu. Na hakuna mcha Mungu asiyekuwa na hofu. Hofu ndiyo betri za kumfanya mtu atende mazuri. Umar anasema taqwa ni hofu, khauf min aljalili, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ujiweke mbali kabisa na yale aliyokataza na uwe karibu ya yale aliyoamrisha. Kisha akasema wal amalu bitanzil, taqwa ni kufanyia kazi yale yaliyoshuka. Qur'ani kishasema hivi, wewe fata Qur'ani, acha mengine yote. Qur'ani kishakataza jambo, wewe acha.
Mtume wetu sallam anasema ma amana bilqurani man istahalla haramahu, hakuiamini Qurani mtu ambaye anahalalisha Qurani iliyohamrisha. Mtu anahalalisha Qurani iliyoyakataza. Qurani imeharamisha jambo, Muislamu bado amelikazania, ndiye maisha yake. Huyo anasema hajaiamini Qurani, anajisumbua bure, hana kitu. Ma amana bilqurani man istahalla haramahu, hawezi kuwa ameamini Qurani anayehalalisha mambo ambayo Qurani imesema haya ni haramu. Unayashika ya nini? Una imani gani kuhusu Qurani? Kisha akasema wal istidad liyaumi rahil, lazima ujiandae siku yako ya kufa. Lazima unapopanga ajenda zako na ajenda ya kifo uiweke, usije ukasahau, maana ndiyo itakuhamasisha uione hii dunia ni ya kupita, ndiyo itakuhamasisha utende matendo mazuri. Usiweke ajenda ya kifo kuwa ni bahati mbaya. Saizi na 45 mpaka nikifika kwenye 50 huko 60, hakuna. Na Mtume akasema katika hadithi ndefu, waliyadhkuri almaut walbila, Muislamu anapokuwa anaishi akumbuke kuna siku ya kufa na kuoza. Utakuwa kaburini peke yako, utamwambia Mungu nini? Na hii dunia hii unajishughulisha, hukatazi kujishughulisha na dunia, lakini unajishughulisha na dunia asilimia ngapi? Asilimia ngapi umeipa dunia na asilimia ngapi umeipa akhera? Allah anamalizia kwa kusema rijalun la tulhihim tijaratan wala bay'an an dhikrillah wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Aya hii hatuwezi kuendelea nayo na muda wetu umekwisha. Tunapenda sana kuchunga muda kwa sababu sisi Waislamu ni watu wa muda. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'i rashidin alladhina qadaw bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami' ashabi Rasulullah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaimi maghfiratika wa ghanimati min kulli birri was salamata min kulli ithmi wal fawz bil janna wa najati minan nar ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad adada khalqa wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.